Beki wa kulia ambaye anapanda sana. Cheza tena na Gilberto. Bado Gilberto atumbukiza chini chini kule, anawekwa mtu chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Mwamuzi amefunika kwamba ni penalty. Wachezaji wa Mamelodi wakimsonga mwamuzi, lakini ndo tayari ameshafunika kwamba hilo ni tuta. Gilberto anacheza, golikipa anaipangua, anapiga tena, anacheza kwa mara nyingine tena, kipa anautoa mpira ule. Wamepiga vipakome pakome hawa wote wawili, kwa hiyo wanafanana fanana. Tanzania kuwaambia vipakome pakome wanakuelewa. Cheza vizuri, akautoa mpira ule, kifanya save mbili ndani ya sekunde chache. Wanabaki wanashangaa wenyewe imekuwaje tena. Tupukuza ndefu ndani kule, bado nafasi ile ikiwa 1-2 maridadi sasa, Allende wanatangulia Mamelodi Sundowns. Zilipigwa pasi chache tu, anashangaa nini kimewakuta. Ilichomekwa ile, akaiweka vizuri, wakacheza 1-2 ile ilikuwa ndani tu kwa Allende, akaitumbukiza moja kwa moja Marcelo Allende akiwatanguliza Mamelodi Sundowns. Kipa hapa wakati huu hakuwa na la kufanya mara baada ya kuokoa michomo kadha wa kadha. Wakati huu shughuli ilikuwa ngumu kwake. Thapelo Maseko kiongezwa mbele kule na imetangulizwa ndefu sana ile, imemkuta golikipa ametoka. Haya, nafasi nyingine ile, goli la pili alikuwa amekaa nalo tu nje Thapelo Maseko, na ndo nilikuwa naandika jina lake hapa, akasema usimalizie, ngoja kwanza tuweke mambo sawa sawa, alafu mengine yataendelea. Akiandikia goli la pili Mamelodi Sundowns, the Brazilians. Kipa akatoka akapishana na gari la mshahara. Umevumilia sehemu hivi miezi kama mitatu hakuna mshahara, unaacha kazi tu getini, unapishana gari la mshahara limeleta hela miezi yote. Ndicho kilichotokea kwa goalkeeper Hugo Marques. Touch yake ya kwanza tu anakwenda kufunga, japo mwamuzi anaambia hebu subirini kwanza, subirini kwanza. Ni goli.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.